Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametoa onyo kali kwa watu wote ambao wamechukua mikopo benki kwa kutumia ardhi kama dhamana. Akizungumza katika ziara yake mkoani Sumbawanga alikoenda kutatua migogoro ya ardhi, Lukuvi amesema wapo watu ambao wameyatumia maeneo makubwa ya ardhi kama dhamana ya mikopo ambayo hainufaishi nchi.
Nataka wajue Watanzania wote ambao wamediriki kuweka rehani ardhi yetu nje ya nchi waanze kujitafakari sasa, kama ardhi hizo hawajaziendeleza na wamechukua mabilioni ya mapesa kwa ardhi ya Tanzania, lakini fedha hizo hazikurudi tena kwenye mashamba yale waliokopea, wajue mwarobaini unakuja mwezi wa 11 kwenye bunge hili. Hiyo itakuwa sifa ya kunyang'anya mashamba yao na ni notisi tosha kwa mabenki waliowakopesha sasa waanze kuwadai hawa wenye mashamba amana nyingine, dhamana nyingine, sio mashamba haya.
Amesema jambo hilo halikubaliki, hasa ikizingatiwa kuwa Watanzania wengi wa kawaida wana shida ya ardhi. Ili kuhakikisha serikali inakabiliana na tatizo hilo, Lukuvi amesema wameandaa sheria ambayo itapelekwa bungeni katika kikao kinachotarajiwa kuanza Novemba 7.
Kwa sababu sasa Wizara ya Ardhi imeunda kitengo maalum, idara maalum ambayo itakuwa inakagua thamani ya uwekezaji kwenye mashamba. Tumekuwa tunatoa mashamba makubwa kwa wawekezaji, lakini wizara tulijitoa, tuliwaachia TIC, wao wanafanya ukaguzi. Tunaona kama TIC hawafanyi vizuri. Kwa hiyo sisi tumeunda kitengo ndani ya wizara, tutakuwa tunafuatilia na kufanya ukaguzi juu ya uendelezaji wa mashamba tuliyowapa watu na mashamba ambayo yamekuwa mortgaged, yamewekewa dhamana. Shamba lolote litakalowekwa mortgage, lazima ile mortgage isajiliwe na msajili wa hati. Hata shamba la Malonje hapa faili lake ninalo mimi, tunajua mortgage yake ni shilingi ngapi na lini imekopewa. Kwa hiyo ni rahisi kuja kufanya ukaguzi kwa sababu namba tunazijua ni kiasi gani za fedha ambazo wamechukua, tutalinganisha na thamani ya maendelezo iliyopo.
Lukuvi amesisitiza kuwa mambo yanayofanywa na watu hao hayawezi kuvumiliwa kwa sababu yanawaumiza Watanzania wa kawaida na kuipa serikali hasara.